Mapinduzi yenye kurasa 303 inayo maelekezo, na baadhi ya maelekezo ni kushughulika na shida za wananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anatupa maelekezo sisi wasaidizi wake kushughulika na shida za Watanzania wenzetu usiku na mchana. Tukiangalia katika jiografia ya mji wa Mwanza, kiukweli tu hapa ni pembeni sana, lakini TARURA hawakusema ni pembeni. Walipoona tu hitaji letu, mwenyekiti wetu ameonyesha nia na wananchi wetu wanahitaji nini, walisimama wakasema lazima tushughulike na wananchi kile wanachohitaji. Daraja ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Tunapokuwa na miundombinu sahihi, ndivyo maisha yetu na ustawi wetu unakuwa sawasawa. Kama yupo mtu anakuwa kule ng'ambo, anahitaji kupata huduma na akakosa namna ya mawasiliano ya kuvuka, inaweza kupelekea kupoteza maisha kama ni mgonjwa, lakini kama ni mfanyabiashara kupata hasara kubwa, na sababu nyinginezo zinaweza kujitokeza kwa sababu ya kukosa mawasiliano ya miundombinu.
Mfano kwa sasa, ili kuweza kutatua matatizo yote hayo kwenye bajeti zetu, manake tunaandaa bajeti, lakini unakuwa na maandalizi yale ya bajeti ambayo haijali ukomo. Unajua ukiwa na bajeti unaambiwa bwana, mwaka huu labda bajeti yako isizidi kiasi fulani. Tukipiga ambayo haizidi ukomo, tunaenda kwenye bilioni 35, 38. Kwa hiyo sasa pale ambapo ukomo, mimi mfano kwa mwaka bajeti yangu ni bilioni 3. Kwa hiyo sasa unafanya priorities. Priorities ni kuangalia unazipanga barabara kutokana na umuhimu na inaelekea wapi. Kwa hiyo kwa kupanga huo muhimu, tunaenda tunapanga ili kila mwaka at least tunachokitatua mwaka huu tusije tena tukakirudia hicho mwaka unaofuata. Kwa hiyo tutengeneze barabara, kama ni barabara zenye viwango, kama ni madaraja yenye viwango, ili tatizo tunalokuwa tumelitatua tusirudie tena baada ya mwaka mmoja au miwili.
Lakini mwisho wa siku viongozi wa TARURA walimleta mkandarasi na akawa ameanza kazi. Kazi yangu ndogo tu, nikaenda kwa mkandarasi nikamwambia, kazi hii hapa, nataka vijana wa eneo hili Kilimani wafanye hii kazi. Alinikubalia, na 100% ya vijana wamefanya kazi hapa, wamepata ajira hapa, wakiwemo na wakina mama wa eneo hili. 100% meneja ya kokoto zilizomwagwa pale wakina mama wa hapa. Lakini hapa kulikuwa na shida kubwa, kwa sababu kuna wanafunzi pia wanapitia hapa kwenda shule ya Tambukareli. Wakati wa masika ilikuwa watu hawawezi kuvuka kabisa hapa, walikuwa wanazunguka kule chini. Lakini leo wananchi mnaona. Na wakati tunaanza hapa nilikutana na maneno ya ukakasi kakasi hivi ya kukatisha tamaa, lakini mimi nilisema mimi nitasimama imara, daraja litajengwa, na leo daraja lipo, na wale waliokuwa wanasema maneno ya ukakasi wanapita hapa. Hatuwezi kuwazuia kwa sababu kila mtu na huruka yake. Sisi tunawakaribisha waendelee kupita hapa hapa darajani pamoja na maneno yao, lakini ninachowaomba wapunguze maneno ya ukakasi, wanipe ushirikiano, niko tayari kutumika. Lakini mimi nilichokiangalia, niliamini kwamba barabara ndiyo maendeleo. Bila barabara huwezi kupata maendeleo. Wakina mama hao wanaenda kujifungua, wanapitia barabarani, huwezi kumbeba juu juu apite juu.
Kwa sasa hivi at least na sisi tumeonekana ni watu katika watu, kwa sababu tulitengwa na Nzengo, tulionekana kama tufai, kama tuko kisiwa fulani tu, lakini kwa daraja hili baada ya kumalizika sasa hivi tunaona at least gari zinapita zinapeleka material. Ndugu mwandishi wa habari, mwanzoni tulipata shida, ulikuwa unaweza kuleta material hususan kama tofali, mchanga, unaushusha ng'ambo, Unalazimika tena kubebesha kichwani, unatoa pesa nyingine. Kwa hiyo tulipata shida kubwa sana, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi material ni moja kwa moja, japo kwa barabara yetu kama unavyoiona hivi bado yani ina changamoto. Hapo mbele tena kuna eneo ambayo itakiwa kupasuliwa mawe ili kusudi iweze kuungana kabisa na barabara hiyo ya Maina Kati.
Tunahangaika maji, wakina mama wanaamka saa 7 za usiku, na hii njia mnavyoiona ni ya vichaka hadi kule kwenye maji. Yaani wanaamka saa 7 za usiku kwenda kutafuta maji ya kunywa, ya kupikia. Hatuna maji kabisa, tunamaliza miezi mitatu miwili hatujapata maji ya bomba. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ni ya umeme. Hatuna umeme. Yaani tunaishi magizani, saa zingine huku kuna miile mijoka mikubwa, michatu inavamia kwenye majumba ya watu usiku. Tulikuwa tunaomba angalau serikali itufikirie jambo la umeme.
Kusema kweli, maji imekuwa changamoto kubwa sana kwenye Nzengo yetu. Yaani maji sasa hivi tunakunywa maji ya ng'ombe, ndio hayo unakuta tunakunywa, unajikuta maji kutoka penyewe sasa hivi mpaka miezi mitatu, miezi minne. Unaona, kwa hiyo inakuwa ni kazia kubwa sana kwa wananchi, na sisi wenyewe wazazi tunashindwa kupata nafasi zetu kustarehe na wake zetu kwa sababu ya maji. Unakuta mwanamke anaondoka saa 11 alfajiri kwenda kupata maji, anarudi saa 6. Kwa hilo naliomba kama serikali iliangalie kwa jicho la pili.
Kupitia daraja hili mimi naweza kusema changamoto hii ya wizi tunaidhibiti, maana kabla ya daraja hili wahalifu wengi walikuwa wanatumia hii barabara. Hii barabara ilikuwa na mapango kama unavyojua mwandishi wa habari, na ilikuwa na vichaka vingi sana. Lakini baada ya kukamilika kwa barabara hii, bodaboda zimekuwa zikipita masaa 24 hours, yani usiku na mchana zinapita. Kwa hiyo zimekuwa zikiturahisishia hata sisi walinzi, maana anapopita mtu wa bodaboda hata kama ni mhalifu anajificha au anakuwa hasogei katika maeneo yetu ya Kanyerere.